Na yeye atakaye na ayatwae maji ya uzima bure.
Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu katika jina la Yesu. Sauti inasikika huko nyuma? Amen. Amen. Ndiyo, tunamshukuru Mungu kwa ajili ya yote ambayo Mungu anafanya kwenye maisha yetu, maana kila anachokifanya Mungu kwenye maisha yetu ni chema tu. Amen. Kwa hiyo tuko kwenye kipindi kingine tena hapa, tunaomba tu wote kwa ujumla tukiane ili kusudi tuangalie nini ametuandalia leo hii au wakati huu Mungu wetu wa mbinguni. Amen. Ila sauti yangu sio nani sana, lakini naamini nasikika vizuri, si ndio? Amina. Somo letu bila kuchelewa, bila kupoteza muda, nasema Kristo dhidi ya tamaa za mwili. Kristo dhidi ya tamaa za mwili. Nadhani tuna vitabu, si ndio? Ukurasa hapo ni wa 13, somo ni la pili. Kristo dhidi ya tamaa za mwili. Lakini pale kuna mstari wa kukumbuka. Tunaposema mstari wa kukumbuka, wapendwa, ni mstari ambao utatuongoza sisi, lakini tunapaswa wote tutambue na kujua, lakini sio kukariri tu bila kujua maana yake. Hapana, tunakariri lakini tunajua na maana yake, yaani unakuwa unatusaidia, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana ya mstari wa kukumbuka. Tutafungua kwenye kitabu cha Petro wa kwanza, kwa Biblia zetu tufungue kitabu hicho, Petro wa kwanza sura ya pili mstari wa 11. Hapo nilipenda tusome wote kwa pamoja. Amen. Ndiyo. Biblia zetu Petro wa kwanza mstari wa sura ya pili mstari wa 11. Tumefika wote? Tutaanza kusoma 1, 2, 3. Wapenzi, nawasihi kama wapitaji na wasafiri, ziepukeni tamaa za mwili zipiganazo na roho. Amen. Tutarudia tena kwa ufasaha zaidi. 1, 2, 3. Wapenzi, nawasihi kama wapitaji na wasafiri, ziepukeni tamaa za mwili zipiganazo na roho. Amen. Huo ndio mstari wetu wa kukumbuka. Kuna yeyote ambaye anaweza akasimama akausema huu mstari bila kusoma kwenye Biblia? Maana ni mstari wa kukumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Ni mstari mmoja mzuri sana ambao unaendana na somo letu, Kristo dhidi ya tamaa za mwili. Sisi sote hapa ni wanadamu, lakini naamini kila mmoja anakutana na tamaa. Lakini je, ni jinsi gani ambavyo unaweza kuziepuka hizo tamaa za mwili? Tunaangalia wakina Simon Petro pamoja na Andrea. Wale wenyewe walikuwa ni wavuvi wa nini? Wa samaki, si ndio wapendwa? Walikuwa ni wavuvi wa samaki na waliipenda sana ile kazi yao. Waliipenda ile kazi kwa sababu ilikuwa inawaingizia nini? Kipato, si ndio? Ilikuwa inawaingizia kipato. Kama ilikuwa inawaingizia kipato, ni kazi ambayo ni nzuri kabisa kwenye maisha yao ya kila siku, ili kusudi waendelee kutunza familia zao na wao wenyewe, na kazi ya Mungu iendelee kusonga mbele. Ni kazi nzuri sana. Lakini sasa hapo tunaangalia Kristo dhidi ya tamaa za nini? Za mwili. Kwa ndugu, ni mfano mzuri sana kwetu sisi. Pamoja na kwamba waliipenda ile kazi sana, lakini waliweza kuachana nayo ile kazi ya uvuvi wa samaki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo waliweza Kufanya ile ambalo Bwana wao mpya aliwataka walifanye. Kwao walikuwa ni wavuvi wa samaki wazuri kabisa, lakini sasa Yesu alipokuja na kuwaita waliziacha nyavu zao pale pale. Sio kusema kwamba Petro na Andrea walichukua zile nyavu zao wakazikunja vizuri wakazipeleka pengine nyumbani kwao ndo wakamfuata Yesu. Hapana, waliosikia tu sauti ya Yesu pale, Yesu alivyowaita, waliziacha pale pale zile nyavu na wakamfuata nani? Wakamfuata Yesu. Naamini hata sisi wenyewe tulivyokuja kuokolewa, Yesu alivyotuita, tulikuwa na shughuli zetu, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa na shughuli zetu, tulikuwa na kazi zetu. Hana maana kwamba Yesu anapokuita pengine kama wewe ni fundi ujenzi au wewe ni seremala au wewe pengine ni mwalimu, uache ile kazi moja kwa moja. Hana maana hiyo. Anataka uendelee nayo ile kazi, lakini pia anakutaka ukiendelea na hiyo kazi, kama kulikuwa na vitu vingine ambavyo pengine vinaweza vikakuzuia ili usimfuate Yesu Kristo, uachane navyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Bwana anatutaka sisi tuendelee kufanya kazi ambazo pengine tulivyokuja kuokolewa tulikuwa nazo. Kwa mfano kama mimi unavyoniona mimi hapa ni fundi seremala, lakini ni mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Ni fundi seremala na mimi tuna mchungaji Abeli hapa, yeye ni mwashi, fundi ujenzi, si ndio? Lakini kazi kwamba umeiacha hiyo kazi? Hapana, bado unaendelea nayo, si ndio? Ukiangalia kwenye Biblia wapo wakina Paulo walikuwa washona mahema, si ndio? Lakini alikuwa anafanya ile kazi na anaendelea kumtumikia nani? Mungu. Kwa hiyo inatufundisha sisi, ni mfano mzuri sana sana sana. Hawa wakina Petro pamoja kwamba waliachana na ile kazi, lakini Yesu aliwaambia nataka niwapatie kazi nyingine, mtakuwa wavuvi wa nini? Wa watu. Kwa ni jinsi gani Yesu anatutaka tuache kile kitu ambacho pengine hakitakuwa na faida kwetu, lakini kina faida kwake. Kama hawa ndugu kwa kweli waliacha kabisa ile kazi ya uvuvi. Sio kusema kazi ya uvuvi ni mbaya sana, hapana, lakini waliona ile kazi ambayo wakimfuata Yesu, wakiambatana na Yesu watapata kitu kikubwa sana zaidi ya kuvua nini? Samaki. Kwa na sisi wenyewe kuna wakati mwingine pengine Yesu ametuita tukajikuta kwamba tulikuwa pengine kama ni mafundi au pengine kama we ni fundi ukapenda sana hiyo kazi yako sana kuliko kumfuata Yesu, kuliko kusoma neno, kuliko kuomba, yani wewe muda wote uko busy sana. Hiyo inakuwa haisaidii kitu chochote kile. Anataka tuendelee na kazi, lakini zaidi sana kipaumbele kwa nani? Kwa Yesu mwenyewe. Amen. Isituzuie pengine kuomba, isituzuie kwenda kwenye ibada. Pengine eti nimetingwa sana na ufundi seremala, na nimetingwa sana na uwashi, eti kwa sababu kuna siku ni siku ya ibada, eti nimetingwa sana, sitaenda ibadani kwa sababu ya kazi ya ufundi. Hapana. Bwana anataka tumtangulize yeye kwanza, afu mengine hayo yatafanyika kwa muda mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo, tufungue kwenye kitabu cha Marko Mtakatifu sura ya kwanza. Marko Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa 16 hadi 18. Sura ya kwanza Marko mstari wa 16 hadi 18. Kwa aliyefika anaweza kutusaidia kusoma hapo. Winston, tunaomba tusaidie.
Marko sura ya kwanza mstari wa 16 mpaka 18. Biblia inasema, naye alipokuwa akipita kando ya bahari ya Galilaya, akamuona Simoni na Andrea nduguye wakitupa jarife baharini, kwa maana walikuwa wavuvi. Yesu akawaambia, njoni mnifuate, nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Mstari wa 18, mara wakaziacha nyavu zao wakamfuata. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wakaziacha nyavu zao wakamfuata. Je, wewe na mimi tungekuwa ndo mimi ndo Petro na wewe ndo pengine Andrea, ungeweza kuziacha zile nyavu? Hayo ni maswali ambayo unaweza kujijibu wewe mwenyewe. Amen. Lakini tunawaangalia hawa ndugu hawakuwaza chochote kile. Yesu alivyowaita tu Wakaziacha zile nyavu wakamfuata, bila kujali kule watoto watakula nini nyumbani. Wakaziacha wakamfuata. Swali linakuja, lakini hilo swali sitaki ujibu, utajijibu wewe mwenyewe ndani ya moyo wako. Endapo wewe ungekuwa nani, ungekuwa Petro na Andrea, je, ungeweza kuziacha zile nyavu na kumfuata Yesu? Utajijibu wewe mwenyewe. Lakini inapaswa tufanye hivyo kwa sababu Yesu anataka yeye sisi tumfuate yeye na tufanye mapenzi yake. Amen. Na usipofanya hivyo kwenye maisha yako wewe, hata kama unajiita Mkristo, basi unakuwa unajiita Mkristo hewa au Mkristo bandia. Sisi kama Wakristo, Yesu amekuja, ametuita. Kama ametuita, lazima tumfuate na tuitikie. Kuitikia ni pale ambapo pengine unafanya yaliyo mapenzi yake. Kwa wenyewe waliziacha kabisa zile nyavu, hawakuweza kwanza kuulizana ulizana maswali, hapana. Pengine walisema kwa heri marafiki na samaki, hatutawasumbua tena. Pengine walisema moyoni mwao kwamba hatutawasumbua tena, kwa wakaziacha kabisa. Tauliza tena swali, lakini utajibu tu wewe mwenyewe ndani ya moyo wako. Unafikiri kwa nini Petro na Andrea walifanya hivyo? Unafikiri kwa ajili ya nini walifanya hivyo? Lakini naamini unaweza ukajibu. Walifanya hivyo kwa sababu walitaka kumfuata nani? Yesu Kristo. Kwa hiyo waliona vile vitu havina umuhimu sana zaidi ya kuwa wanafunzi wa nani? Wa Yesu. Kwa mtazamo mpya waligundua kwamba ilitosha kuwa wavuvi wa watu kuliko kuvua samaki. Wao waliona kwamba ilitosha tu kuwa wavuvi wa watu kuliko kuwa wavuvi wa nini? Wa samaki. Walikuwa lazi kuachana na shauku zao wenyewe ili kutimiza mapenzi ya Bwana wao. Wanafunzi wa Yesu waliacha vyote na kumfuata. Kwa hiyo sisi kama wanafunzi wa Yesu tunapaswa tuache matamanio yetu yote tumfuate nani? Yesu. Huwezi kusema kwamba mimi ni Mkristo, maana tunaposema Mkristo ni yule anayefuata nyayo za nani? Za Kristo. Amen. Kwa hiyo lazima tufuate nyayo za nani? Za Kristo. Kwa kama tulikuwa tuna mapenzi fulani, yaani tunapendelea vitu fulani sana sana kuliko kumpenda Yesu, lazima kama sisi tunasema ni wa Kristo, lazima tuachane na vile vitu ambavyo vinaweza vikatufanya tusiwe jirani na Yesu Kristo. Lakini tunaweza tukajiuliza kwamba wewe ulikuwa unafanya nini kipindi Yesu alikuita? Yaani kipindi unapookolewa ulikuwa unafanya nini au ulikuwa una kazi gani? Bila shaka ulikuwa ukifanya kazi uliyoipenda. Lakini wakati Kristo alipokuita alitaka anayoyapenda yeye. Yaani anakuita ili akupatie kazi ile ambayo anaipenda yeye, sio wewe unayoipenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Kristo alikuwa anataka hivyo. Kwa kawaida Kristo hukusudia tuendelee kufanya kazi ya kutupatia kipato, lakini baadhi ya mambo hubadilika. Kwa mfano, kama ulipenda kunywa pombe, sasa utakuwa lazi kuacha pasipo kujali unapenda kwa kiasi gani. Ni kweli kabisa kwamba ulikuwa wewe unapenda kipindi Yesu anakuita, ulikuwa unapendelea sana kunywa pombe sana sana. Kwa Yesu anapokuita lazima uache kabisa kunywa pombe. Amen. Ana maana hiyo. Lakini kwenye kazi zetu zile za mikono tunapaswa tuendelee nazo, lakini uwe na kiasi katika hizo kazi. Kuna mtu mwingine anasema nimempokea Yesu au Yesu ameniita nimeitika, lakini kipaumbele chake sana inakuwa ni ile kazi. Hata ibadani hawezi akafika, kwenye maombi hawezi akaonekana, kwenye kazi ya kanisa haonekani, lakini anasema Yesu ameniita. Huko siko kufuata nyayo za Kristo. Amen. Kwa hiyo hapa tunaangalia kwamba kama ni kazi za mikono basi unatakiwa kufanya kwa kiasi ili kuendelea kutunza na kulea familia yako. Lakini kuna baadhi ya mambo unatakiwa kuyaacha kabisa Yesu akikuita au alipokuita unapaswa kuyaacha kabisa. Kwa mfano kama tumeshaangalia hapo, Pengine ulikuwa ni mwizi, ulikuwa unakunywa pombe, ulikuwa pengine wewe unapenda sana muziki, wengine wanapenda sana kuangalia mpira, si ndio wapendwa? Kuna mtu mwingine hawezi hata kuja kwenye ibada kama wanacheza sijui Simba na Yanga. Kwanza siku hiyo Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani anaona hata ibada ili akaangalie Simba na Yanga. Wengine wanakuta ni wapenzi sana wa mipira hizo za nje za Ulaya. Mwingine unakuta ni mshabiki wa si Manchester, mwingine mshabiki wa sijui Chelsea, si Liverpool. Si ndio hivyo wapendwa, eh? Tunasema hivyo kwa sababu tunayafahamu yote haya. Sasa kuna mwingine alikuwa yuko hivyo. Yesu anapokuita sasa, hayo yote anatakiwa kuachana nayo. Mwingine alikuwa anapenda sana kusikiliza muziki sana. Anasikiliza muziki sana. Muziki hizi za kimataifa hizi. Kwa unakuta alikuwa anasikiliza sana. Yesu anapokuita anatakiwa kuachana nazo kabisa. Amen. Kuna mwingine anasema kwamba Yesu ameniita, nimeshaachana nazo, lakini bado kipo moyoni. Bado ana matamanio yale. Unakuwa wewe bado hujaachana na hiyo. Kwa hiyo Yesu anapokuita lazima tuachane na mambo hayo ambayo ni mabaya. Kwa hiyo tunapaswa tuwe watu ambao kweli tumemaanisha. Sio unakuwa eti wewe ni Mkristo lakini bado unakuwa na mambo yale ambayo ni wa mataifa wanafanya pia. Unakuta kwenye kumbi hizo za nani za starehe na wewe mwenyewe upo, afu unajiita wewe ni Mkristo, inakuwa haipendezi kabisa. Ndipo unataka kuwa mwanafunzi wa Yesu, kama unataka kumfuata, unapaswa kuachana na mambo yote mabaya. Yaani mwanafunzi wa Yesu, tumeshajifunza nini maana ya mwanafunzi. Mwalimu ametufundisha hapa mwanafunzi wa Yesu ni mtu gani. Kwa kama unataka kumfuata Yesu na uwe mwanafunzi wa kwake kweli kweli, lazima ufanye yale ambayo mwalimu wako anakufundisha kuyafanya. Amen. Hata shuleni wapendwa, sisi wenyewe ni mashahidi. Pengine mwalimu wa hisabati anakuja pale anakutolea kwanza nani mfano pale, lakini anatoa zoezi. Anapenda sana mwalimu kwamba kile alichokufundisha ukifanye, na hatimaye akikupatia zoezi basi ufaulu vizuri. Sidhani kama kuna mwalimu ambaye anapenda pengine akiwafundisha wanafunzi alafu anapowapatia zoezi wafeli, alafu huyo mwalimu afurahi. Hivi yupo mwalimu wa namna hiyo? Sidhani kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Hata sisi wenyewe bila kujali, bila kutoa mfano wa walimu, pengine sisi ni wazazi, tulio wengi hapa ni wazazi. Tuna watoto nyumbani kwetu, tuna familia zetu. Kwa hiyo pale unapowafundisha watoto kwamba hiki sio kizuri kukifanya, lakini ukakuta tena wewe mtoto anafanya hivyo, sidhani kama unaweza ukapendezwa na hiyo hali, lazima utachukia. Vivyo hivyo hata Mungu wetu au Yesu wetu kama mwalimu wetu alivyotuita, anataka tuyafanye yale ambayo anataka sisi, anataka yeye sisi tuyafanye, sio yale mapendeleo yetu sisi au yale tunayoyataka sisi. Hapana, hapendi hivyo. Na kama umejiita kweli wewe ni mwanafunzi wa Yesu, basi ufuate nyayo zake kweli kweli na ufanye kile ambacho anataka yeye sisi tukifanye. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe mfano mzuri na tuwe kielelezo kizuri kwa watu wengine. Sio wewe unakuwa unafananishwa na wa mataifa. Hapana, huo sio wanafunzi. Wanafunzi wanatakiwa kufuata vile vile nyayo za Kristo. Yesu alikuwa sio mzinzi, basi na wewe mwenyewe unatakiwa usiwe mzinzi. Yesu alikuwa hanywi pombe, basi hata wewe mwenyewe. Alikuwa sio muongo, sio msengenyaji, na wewe mwenyewe hivyo hivyo, na ndivyo anavyotufundisha kama mwalimu wetu. Sisi ni wanafunzi wake, na mwanafunzi lazima anyenyekee na atii kile kitu anachofundisha mwalimu wake. Mungu wa mbinguni atusaidie sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapofanya hivyo, hakika unakuwa mwanafunzi wa Yesu kweli kweli. Kama kweli ulijitoa kikamilifu kwa Kristo, hii inamaanisha uliacha kila kitu na kumfuata Yesu. Kama kweli ulijitoa kwa kumaanisha kabisa, kwa kumaanisha, maana kuna wengine hawajamaanisha, anafuata tu pengine alimuona pengine mkubwa wake, mzazi wake au rafiki yake, Amempokea Yesu naye ndio anafuata hivyo hivyo, au pengine anaona hapa nikiokoka au nikisema nimempokea Yesu naweza nikapata msaada fulani. Huyo hajamaanisha. Lakini kwa yule mtu ambaye amemaanisha kweli kweli, lazima aache yale yote mambo mabaya na mfuate nani? Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa yule aliyemaanisha kabisa, na wewe kama uliitwa, unajua kabisa umeitwa na Yesu ili uwe mwanafunzi wake, lazima yale mambo mabaya uache kabisa. Wala usio unafanya hata mambo mabaya kwa siri, ni dhambi, unakuwa unajisumbua bure. Amen. Kama umeitwa na Yesu Kristo ili uwe mwanafunzi wake, acha kabisa mambo mabaya. Ukifanya hivyo, hakika Mungu atakuwa pamoja na wewe. Hata zile tamaa zinazopigana na nini na roho, Bwana atazitoa kwa sababu amekuangalia ndani ya moyo wako kwamba huyu amemaanisha kweli kweli. Bwana atusaidie sana wapendwa. Wanafunzi wa Yesu, Bwana atusaidie sana. Amen. Kwa ni maombi yangu, maombi yako kwamba tuombe Mungu atusaidie tuwe wanafunzi kweli wa Yesu. Hata tamaa zinapokuja hizi kupigana na roho, lakini zitashindwa kwa sababu tunaye mkuu ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ni jambo la msingi sana kuachana na yale mambo ambayo ni mabaya kabisa. Lakini hata baada ya kumjua Bwana mpya ambaye ni Yesu Kristo, tamaa nyingi mbaya huendelea kutusumbua. Hiyo ni kweli kabisa. Yaani kwamba kuna watu wengine wanasema kwamba ukimpokea Bwana Yesu utaacha kuiba, utaacha kufanya hivi, zile tamaa zinaisha kabisa. Hapana, si kweli kwamba zile tamaa bado zitaendelea. Amen, zitaendelea kabisa. Na tena wakati mwingine tunasema kwamba unapokuwa umempokea Bwana Yesu au unapokuwa umemwitikia, anapokuita unaitikia, ndio unakuwa umetangaza nini? Vita. Kumbuka shetani, ulikuwa wewe ni wakala wa shetani. Sasa pale unapomtoka shetani na yeye alikuwa anakutumia kama apendavyo. Unapomwacha pale atafanya juu chini ili kukurejesha kwake, kwenye utawala wake, kwenye ufalme wake. Kwa pale unakuwa umetangaza nini? Vita. Kama pengine wewe ulikuwa ni mlevi, unajikuta sasa ndio ulevi, ile hamu na shauku ile ya kunywa pombe inakuwa kubwa sana. Kwa ni mzinzi, ulikuwa pengine una tamaa, ndio unakuta inazidi sana. Kwa zile tamaa waga zinaendelea hata ukimpokea Bwana Yesu. Sasa je, utafanya nini ili kuzishinda zile tamaa? Bwana Yesu asifiwe. Kwa lazima sisi kama wanafunzi wa Yesu tujitahidi sana kuziepuka hizo tamaa za nini? Za mwili. Anasema zitaendelea. Anasema je, tutafanyaje? Tuangalie turudi sasa kwenye kitabu chetu cha kukumbuka, ile Petro wa kwanza ile sura ya pili mstari wa 11. Atusomee mmoja, tulisoma wote kwa pamoja, sasa atusomee tu mmoja. Winston, tunaomba uandae. Atusomee mmoja. Tumeshasoma sasa, mmoja tu anyoshe mkono ili atusomee hapo, tuendelee na kipindi chetu. Kuna mkono huko.
Ya kitabu cha Petro wa kwanza sura ile ya pili mstari wa 11. Wapenzi, nawasihi kama wapitaji na wasafiri, jiepukeni tamaa za mwili zipinganazo na roho. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama alivyotusomea mchungaji hapo, anasema wapenzi, nawasihi kama wapitaji na wasafiri. Ni kweli mimi na wewe ni wapitaji na wasafiri. Hakuna ambaye atadumu hapa milele duniani. Amen. Hakuna. Sisi sote ni wasafiri na wapitaji. Kwa hiyo kama ni wasafiri na wapitaji, anasema ziepukeni tamaa za mwili zipiganazo na roho. Kwa zile tamaa za mwili zinapigana na roho. Tamaa za mwili zinataka hivi, hazikutaki wewe uamke usiku uombe, mwili unakutaka ulale. Pengine muda umefika wa kwenda ibadani, Wewe unasema hapa nimechoka, kwanza nipumzike kidogo. Mwili unakutaka upumzike kidogo. Kwa mwili na roho vinakuwa vinapigana. Lakini sasa wewe kama umempokea Yesu, kama unasema wewe ni mwanafunzi wa Yesu, unafanyeje? Anasema ziepuke. Na utaziepuka aje? Ukiwa umemaanisha kweli kweli kumfuata Yesu na kuwa mwanafunzi wa Yesu, Yesu atakusaidia katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lazima Yesu akusaidie. Lakini kama ulikuwa umemaanisha kweli kweli, hujaenda pengine, hujaitika kwa Yesu kwa ajili ya sadaka, hujaitika kwa Yesu kwa ajili ya msaada fulani, umeitika kwa kutoka moyoni kweli kweli, Yesu lazima akusaidie. Wala wewe hautazifuata zile tamaa za mwili, kwa sababu utakuwa na kitu ambacho kinakuongoza ndani ya moyo wako. Kwa kama mstari huo unavyosema hivyo, sisi kama wanafunzi wa Yesu tunapaswa kabisa tuziepuke hizo tamaa na tuzishinde kabisa. Natuambia tunapaswa kuziepuka. Hii humaanisha kujitenga mbali nazo, kutozisikiliza wala kuzitenda. Yaani sisi tunapaswa tusizisikilize zile tamaa za mwili wala tusizitende, tujitenge nazo kabisa. Yesu amekuita kama mwanafunzi wake. Ulikuwa unaangalia sana mpira, jitahidi kujitenga sana. Ule muda pengine wenzako wanaenda kuangalia kutazama mpira, wewe shika Biblia yako. Huko ndio kujitahidi kujitenga. Amen. Na zitakuja kwa kasi sana sana. Ulikuwa ni mwizi, unapoona hiyo jambo linakuja, kaa chumbani kwako, anza kuomba. Huo ndio wanafunzi. Amen. Na Bwana aga anaanza kuangalia jitihada zako wewe. Usijilegezelegeze tu kwamba Yesu atashuka aje kushike mkono kwamba wewe usiende kwenye mpira, wewe usiende kuiba. Hapana. Lazima anaanza kuangalia jitihada zako wewe mwenyewe. Kwa Bwana tusaidie sana. Kama Yesu ametuita na sisi tumekubali kuwa wanafunzi wake, basi tumtii yeye. Amen. Tumtii Yesu Kristo ambaye ndio Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Maana sisi hapa duniani sisi ni wapitaji na wasafiri. Na kama tunapita na sisi ni wasafiri, je, kwetu ni wapi? Kwetu ni wapi? Mbinguni. Amen. Kwetu ni mbinguni. Lakini je, mbinguni utaenda kule mbinguni kama pengine haukumtii huyu mwalimu wetu ambaye ni Yesu Kristo? Utaenda kuishi mbinguni? Kinyume chake unaenda kuishi wapi wapendwa? Motoni, si ndio? Lakini sio makusudi ya Yesu Kristo ambaye ndio Bwana na Mwokozi wetu kwamba sisi tukaishi wapi? Motoni. Yeye anasema kwamba anaenda kutuandalia nini? Makao, ili yeye atakapokuwepo basi na wewe uwepo. Amen. Kiti chako mama kipo kule mbinguni, sehemu yako ipo kule mbinguni, Bwana amekuandalia, lakini umtii Yesu Kristo. Uwe mwanafunzi wa Yesu Kristo kweli kweli. Epukana na tamaa zote za mwili ambazo zinapigana nini? Na mwili. Na ukifanya hivyo hakika utakuwa mwanafunzi kweli kweli wa nani? Wa Yesu Kristo. Wala hautakuwa mwanafunzi jina tu. Hapana, utakuwa mwanafunzi kweli kweli wa Yesu Kristo. Na Yesu aga anatuangalia wapendwa. Yesu anatupenda sana, anatuangalia pale tunapojitahidi kufanya mapenzi yake, yeye waga anakuja anaonekana kwetu. Anaturahisishia kile kitu kama kilikuwa kigumu lakini kinakuwa chepesi. Kwa Mungu atusaidie sana, tuendelee kufanya hivyo, kujitenga kabisa na mambo mabaya machafu ambayo hayampendezi Yesu Kristo ambaye ni mwalimu wetu. Ni kwa nini kujitenga nazo? Ni kwa sababu tunataka kumfuata nani? Yesu. Ndio maana tunajitenga na mambo mabaya, ni kwa sababu tunamfuata Yesu. Hakika mara kwa mara Mkristo ataepuka kutenda mambo mabaya, mambo ambayo sio mabaya. Kwa mfano, sote tunajua usingizi ni jambo jema kwa mwili, sio vibaya kulala, lakini wanafunzi wa Yesu ni lazima waamke ili waweze kwenda kanisani kumwabudu Bwana wao ambaye ndio mwalimu wetu Yesu Kristo. Usingizi sio mbaya, lakini inapofika wakati kama tumeshakubaliana saa 12, basi acha usingizi ule. Ni kweli ni kitu kizuri, lakini acha usingizi, hebu nenda kumwabudu Bwana wako ambaye ni nani? Yesu Kristo.
Lakini wanafunzi wa Yesu ni lazima waamke ili waweze kwenda kanisani kumwabudu Bwana wao. Bila shaka kula ni jambo jema na muhimu, lakini wakati mwingine mwanafunzi wa Yesu anaweza kufunga kwa ajili ya hitaji fulani ndani ya kanisa. Amen. Kula sio jambo baya. Sisi sote hapa tumetoka kutumia chai hapo. Kuna mtu ambaye hajatumia chai? Labda kama ukiwa na sababu, si ndio? Lakini kila mtu ametumia chai. Mimi pia nimetumia chai. Kula sio vibaya, ni vizuri. Lakini sio kila wakati wewe kama mwanafunzi wa Yesu kila siku kila siku au hauna hata muda wa kutenga kwa ajili ya kuomba kitu fulani kwa Mungu, kufunga. Haufanyi hivyo. Wewe unakuwa sio mwanafunzi wa Yesu aliyekamilika. Mwanafunzi wa Yesu aliyekamilika lazima atakuwa na muda wa kutenga, siku ya kutenga kwa ajili ya kumwomba Mungu wake, na hasa kwa ajili ya mahitaji pengine ya kanisa au mahitaji ya kwake mwenyewe au kwa ajili ya watu ili waokolewe. Mungu aga anapenda sana kwa yale maombi au kufunga kwa ajili ya mapenzi yake yeye. Amen. Unakuta kuna mwingine kweli ni mtumishi wa Mungu anafunga, lakini unakuta ni mbinafsi kwenye maombi yake, ni mbinafsi kwenye mfungo wake. Anakuwa anajiombeaga tu yeye kama yeye hivyo hivyo, Mungu naomba unibariki, naomba unibariki, naomba unibariki. Anakuwa na kweli ni vizuri, lakini hajawahi kufunga kwa ajili ya mahitaji ya kanisa au hajawahi kufunga kwa ajili ya watu waokolewe. Mungu anapenda sana tuendelee kufanya hivyo kama tukiwa wanafunzi wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sio kila, yani mwezi unapita kuanzia pengine Januari mpaka Disemba, wewe kufunga kwako hapana. Wewe ni kula tu, ni kula tu. Mungu atusaidie sana. Tukiwa wanafunzi wa Yesu, tunapaswa tufanye hivyo ili kuepukana na zile tamaa za mwili. Kula sio vibaya, ni vizuri kabisa, lakini kuna wakati tunapaswa tufanye hivyo. Bwana atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuacha mambo mazuri ili kupata yaliyo bora zaidi ni sehemu ambayo Biblia huita kubeba msalaba. Yaani unapoacha yale mambo mazuri, kwa mfano usingizi ni kitu bora, ni kitu kizuri, lakini unapoacha kwa ajili ya Mungu, huko ni kubeba nini? Msalaba, si ndio? Mtu unakula, unakula ni kitu kizuri, kitu chema, lakini unatenga siku kwamba siku hii ya leo au siku mbili sitakula ili mama yangu au familia yangu iokolewe. Mungu afanye njia katika familia yangu waokolewe. Natenga siku mbili sili wala kunywa kwa ajili ya kumwomba Mungu atende hilo. Mungu ni mwaminifu sana, kwa mapenzi yake anaweza katimiza. Amen. Kwa ni jambo jema kula, lakini unapofanya kwa ajili ya Mungu na acha kula kwa ajili ya Mungu, Mungu aga anaonekana vizuri sana. Na huo ndio wanafunzi, na huko ndiko kumfuata Yesu, na huko ndiko kubeba msalaba. Tusome kwenye kitabu cha Luka sura ya 14 mstari wa 27. Luka sura ya 14 mstari wa 27.
Luka 14:27.
Amen.
Inasema, mtu yeyote asiyechukua msalaba wake na kuja nyuma yangu hawezi kuwa mwanafunzi wangu.
Amina. Mtu yeyote asiyechukua msalaba wake na kuja nyuma yangu hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Na tumesema msalaba, kubeba msalaba ni kuyaacha mambo mazuri ili kupata yaliyo bora zaidi. Ni sehemu ambayo Biblia inasema kwamba kubeba nini? Msalaba. Kama vile usingizi, kula, lakini acha kwa ajili ya hivyo. Ndio maana anasema hapo kwenye kitabu cha Luka kwamba mtu yeyote asiyeuchukua msalaba wake na kuja nyuma yangu hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Kwa sisi tunapasa tuwe wanafunzi wa Yesu. Kwa zipo tamaa ambazo zinapigana na nini? Na roho. Tamaa zipi za mwili hupigana na roho yako leo? Ni tamaa zipi za mwili zinazopigana na roho yako leo? Ni kweli unaweza kuwa wewe ni Mkristo, lakini unakuta bado kuna tamaa zinazopigana na roho. Ni tamaa gani hizo? Bwana Yesu asifiwe. Zipo zinaa, wizi, vyote hivyo ni vitu ambavyo vinapigana na roho, lakini wewe kama Mkristo unapaswa kuzishinda. Labda ni tamaa za zinaa ambazo ni mbaya au mawazo mabaya moyoni mwako dhidi ya mtu fulani, pengine dhidi ya mtu fulani, pengine wewe una mawazo mabaya, unakuta ni kweli wewe ni Mkristo, lakini unajikuta una mawazo mabaya. Pengine wewe una kitu ambacho kinakuwa kinakusukuma kila wakati, tamaa, zinaa. Sasa je, unafanya nini ili kuepukana na tamaa hizo za mwili? Pengine dada mpendwa katika imani, una shauku ya kujipamba ili wanaume wakusifie. Unakuta kuna kina dada wengine anakuwa ana mume wake au pengine mwingine hana mume, ni binti bado, anaanza kujipamba, kujilemba sana ili wanaume wampende au wamsifie kwamba umependeza. Ndio tamaa zako hizo pengine. Ni nani sasa anapaswa kutawala maisha yako? Nani anapaswa kutawala maisha yako? Nadhani ni Yesu Kristo. Amen. Kwa wewe kama pengine unakuta zinaa sana, uongo sana, kupenda vitu vingi sana ambavyo ni vya kidunia, wewe unakuwa bado hujakuwa mwanafunzi wa Yesu kweli kweli. Lakini ukitaka ili Yesu akutawale kweli kweli, lazima uachane na shauku hizo mbaya ambazo zinaweza zikakupeleka sehemu ambayo sio nzuri. Kwa Yesu anapaswa kutawala maisha yetu. Ndio hapa kuna anasema, je, mwili unataka unakutawala au ni Yesu anakutawala? Anakutawala. Kwa hiyo yatupasa sisi kama wanafunzi wa Yesu, Yesu ndio atutawale. Na kama Yesu anatutawala basi tumfuate kweli kweli. Huwezi kumfuata Kristo na kumtii na kuutii mwili, ni kitu ambacho hakiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kwamba eti wewe unautii mwili au pengine unaofuata mwili alafu tena umtii na Kristo, ni kitu ambacho hakiwezekani hata siku moja. Kwa hiyo sisi tunapaswa tumtii tu Yesu Kristo ambaye ndio mwalimu wetu, na inawezekana kabisa kabisa. Mwingine anasema kwamba nashindwa, kila ninapojitahidi nashindwa. Wewe peke yako kweli utashindwa, kwa wewe peke yako utashindwa, lakini ukimwachilia Yesu atawale maisha yako ndani na nje, utashinda kabisa. Amen, utashinda kabisa. Tunashindwa kwa sababu tunataka tutegemee akili zetu sisi wenyewe, kwa nguvu zetu sisi wenyewe, ili kushinda tamaa za mwili. Haiwezekani, na kuhakikishia kabisa kwa wewe mwenyewe haiwezekani, mpaka umfuate au umtii yule aliyekuita, aliyekufia msalabani, ambaye ni Yesu Kristo. Kwa kutii mwili kuna kufanya uwe mtumwa wa dhambi. Kama unataka kuwa mwanafunzi wa Yesu ni lazima umtii na kupaza sauti hapana kwa mambo mabaya. Unasema hapana, unasema hapana. Ukipinga tamaa za mwili, kisha Kristo atajua unampenda zaidi ya kitu chochote. Yaani ukijitenga sasa na tamaa hizo za mwili na nini na kuzipinga kabisa wewe kama wewe na ukimtegemea Yesu Kristo, Kristo atajua kabisa kwamba huyu ananipenda. Bwana atusaidie tumpende Yesu Kristo. Amen. Bwana atusaidie tumpende Yesu Kristo. Hapa nimebakiwa na dakika chache, nenda kumaliza sasa hivi. Nenda kusoma simulizi hii ya mfano mmoja. Hii itatujenga pia na tukumbusha sisi tunapaswa tufanye nini. Kuna simulizi kwenye kitabu chako hapo na changu hapo. Anasema miaka mingi iliyopita Mkristo mpya aliyeitwa Marko alikuwa akifanya kazi ya wafyatua matofali pamoja na wasiookoka. Unajua kufanya kazi na mtu ambaye hajaokoka ni changamoto sana, si ndio? Wewe kama umempokea Yesu na Yesu amekuita, lazima uwe makini sana sana. Anasema jua lilikuwa kali sana na walikuwa wanajisikia joto kali. Kwa hiyo kiongozi wao aliwapeleka kilabuni. Alitangaza, ninataka kuwanunulia nyote bia baridi. Marko, kumbuka Marko sasa ndo ameokoka sasa, amempokea Yesu Kristo, ameitwa na Yesu Kristo. Marko angepaswa kufanya nini? Pengine hata ingekuwa ni wewe ungepaswa kufanya nini? Anasema alikuwa mchanga katika imani, alizoea sana kufurahia kunywa bia baridi, lakini kiongozi aliposisitiza, Marko aliongea kwa ujasiri, nipatie soda. Bwana Yesu asifiwe. Kweli alikuwa anapendelea kipindi bado hajaokoka, Alikuwa anapendelea sana bia baridi. Lakini sasa hapo kwa kuwa yeye alimaanisha kabisa huyu Marko, kwa kiongozi alivyosisitiza kwamba nataka niwanunulie bia baridi. Sasa yeye akaanza kutafakari, nifanye nini hapa? Na mimi nimeshaokoka, nimeshatii sauti ya Yesu Kristo. Mimi ni mwanafunzi wa Yesu. Alisema nipatie nini? Soda na sio bia. Kwa hiyo yeye alipinga ile kwa kusema hapana kwa mambo mabaya. Ni kwa nini Marko alifanya hivi? Ni kwa sababu alijua kuwa mtawala wake mpya hataki kumuona akinywa pombe. Alitambua Marko. Na inanifundisha mimi na wewe kwamba Yesu hataki mambo machafu tuendelee kuyafanya kwa sababu mtawala wetu mpya hataki hayo mambo ambayo ni Yesu Kristo. Kwa kuwa alimpenda sana huyu bwana wake mpya, alikataa nia ya mwili na alitii nia ya Yesu. Kwa kitendo hicho alibeba msalaba wake na kumfuata nani? Yesu. Hivyo ndivyo hata wewe pia unapaswa kumfuata nani? Yesu. Kwa mimi na wewe tunapaswa tumfuate nani? Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa huyu nani Bwana Marko ni mfano wa kuigwa kwangu mimi na kwako wewe. Alikuwa tena yeye mchanga katika imani, lakini alimfuata Yesu. Alikataa kabisa kiongozi wake yule wa kimwili, lakini alimfuata kiongozi wake mkuu ambaye ni Yesu Kristo mpya ndani yake. Tukifanya hivyo tutakuwa wanafunzi wazuri wa Yesu Kristo. Bwana atubariki sana. Amina. Hapa nadhani dakika zangu zimeisha, ingawaje nitaka tuulize maswali kama tuna. Bwana Yesu asifiwe. Mnaniruhusu ni hata dakika 2 ili tuulizane maswali au tu? Mnaniruhusu? Asante. Dakika ngapi? Ili chini. Lakini sasa hivi dakika 45. Dakika ngapi? Niombe kabisa ili tuwe waaminifu. Dakika 5. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo. Kuna maswali hapa, nadhani tutaulizana wote kwa pamoja, tutaulizana. Sina maana kwamba haya maswali tayajibu mimi. Napenda tuulizane maswali haya ambayo yako kwenye kitabu chetu, matano tu, swali la kwanza mpaka la tano. Ni maswali mazuri ambayo yatatufanya sisi tuelewe. Mwalimu mzuri ni yule anayetoa mfano, lakini ndio anakuja kutoa zoezi. Kuangalia je, wanafunzi wangu wameelewa? Na sisi kama wanafunzi wa Yesu, je, tumeelewa? Kuna maswali matano hapa. Nataka tujibu kwa uhakika vizuri kabisa, na wala usiogope kujibu swali. Amen. Tuchangamke ili tutimize hizi dakika 5 tulizopewa na viongozi wetu. Swali la kwanza nasema, taja baadhi ya tamaa za mwili zishindanazo na roho yako. Hizo tamaa tuzitaje. Kuna maswali kama mawili hapa hapa yameambatana. Anasema taja baadhi ya tamaa za mwili zishindanazo na roho yako. Ni tamaa gani hizo? Mpe mama hapo.
Wivu, hasira, uzinzi, ulevi.
Wivu, hasira, uzinzi, Amina.
Hizo ni baadhi.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sasa hizo kama zinakutawala ya kupasa uachane nazo kabisa, si ndio? Uachane nazo kabisa ili Yesu aendelee kutawala maisha yako. Anasema eleza ni kwa jinsi gani utazikataa leo na kumkubali Kristo. Ni kwa jinsi gani unaweza kuziacha leo na kumkubali Yesu Kristo? Ni kwa jinsi gani? Kama mwanafunzi wa Yesu. Tumeshasema hapa ni kwa jinsi gani unaweza kuzikataa hizo. Ni kwa jinsi gani unaweza kuzikataa hizo tamaa za mwili, zinaa, ulevi na nini? Kwa jinsi gani? Haraka haraka wapendwa, muda unaenda. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa jinsi gani? Kuna mkono pale.
Kwa kusoma neno la Mungu na kumuomba Mungu.
Kwa kusoma neno la Mungu na kumuomba Mungu, Mungu atakusaidia kabisa. Amen. Na kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi katika maisha yako. Kwa kumaanisha, si ndio? Sio kwa kufuata sadaka, sio kwa kufuata msaada fulani, hapana. Unapofanya unakumaanisha, Mungu atakuwa pamoja na wewe. Na hizo tamaa zitaondoka kabisa kwako. Swali la pili nasema, endapo utautii mwili unakuwa ni mtu wa namna gani? Endapo ukiutii mwili utakuwa mtu wa namna gani? Mbona maswali mepesi tu wapendwa. Endapo utautii mwili utakuwa mtu wa namna gani? Utakuwa mtu wa namna gani ukiutii mwili? Na mkono pale haraka haraka.
Nitakuwa mwenye dhambi.
Utakuwa mwenye dhambi. Bwana akubariki sana.
Haya, swali la tatu nasema kama utamtii Bwana Yesu utakuwa ni mtu wa namna gani? Ni kinyume chake tu hapo. Kama utamtii Bwana Yesu utakuwa mtu wa namna gani? Haraka haraka mkono hapo. Kuna mkono pale. Sasa ni wao ndio wanaonyesha tu mikono wapendwa, wengine hatusikii. Au tulikuwa tumelala.
Utakuwa mtakatifu.
Utakuwa mtakatifu kama utamtii Yesu Kristo. Kwa Bwana atusaidie sana tuendelee kuwa watakatifu. Na ndivyo Bwana anavyotutaka tu wanafunzi wake kweli kweli. Swali la nne anasema Yesu alimwambia Petro na Andrea kama wangeacha vyote kwa ajili ya kumfuata angewapa kazi maalum. Kazi hiyo ilikuwa ni nini? Hiyo kazi ilikuwa ni kazi gani? Waliacha uvuvi wa samaki, wakaacha nyavu zao, wakamfuata Yesu. Yesu akasema watakuwa na kazi gani? Kuna mkono pale.
Kuwafanya wawe wavuvi wa watu.
Watakuwa wavuvi wa watu. Mungu akubariki sana. Swali la mwisho haraka haraka, nimebaki na dakika hii moja. Nataka tuwe waaminifu kwenye muda. Je, unaamini ikiwa utafanya kama Petro na Andrea walivyofanya, basi utaweza kufanya kazi hiyo muhimu? Utaweza kufanya kazi hiyo muhimu? Tujibu wote kwa pamoja. Tunaweza tukafanya kazi hiyo muhimu?
Ndio.
Bwana atubariki sana. Asante kwa kunisikiliza. Mungu wa mbinguni atubariki sana. Asante.